Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa. Karibu kwa wakati mwingine. Mimi hapa ni yule yule Mary Joseph and right now niko na habari kuhusiana na Tanasha Donna. Unakumbuka kuna siku nilikuja na habari kuhusiana na mwanadada huyu na nikakueleza kwamba watu wanajiuliza ni kwa nini Tanasha Donna yupo kimya sana kwenye mitandao na ni sio kawaida yake na sivyo ambavyo tumemzoea. Unaona, na almost one week ya kuwa akionekana kaposti chochote kile kwenye Instagram page yake na hata kwenye Insta story yake kwa muda wa siku 4 alikuwa hajaposti chochote. Yani alikaa tu kimya na mpaka siku ya wanawake duniani hatukumuona, ila rasmi kabisa siku ya jana bana amekuja. Ehe, alikuja kwa kasi mpya kabisa, yani kwa kasi ya 5G. Unaona, alikuja kaposti posti mapicha yake, lakini kuna habari ambayo tulisikia kutokana na ukimya wake kwamba kuna sababu ambayo ilimfanya awe kimya kwa kipindi hiko chote. E bana, niko hapa kukujuza hiyo sababu kwa namna moja ama nyingine, ili na wewe uweze kujua kwamba kama wewe ni shabiki yake Tanasha Donna uweze kujua ni kitu gani ambacho kilimkuta mpaka kakaa kimya. Unajua bana, mtu ukiona kimefanyika kitu tofauti na mazoea ambavyo umemzoea, lazima tu kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho kiliingilia kati kikainterfere na vitu vingine kama hivyo. Wapenzi wake wanamuulizia kwamba Tanasha Donna, where is she? Amepatwa na kitu gani? Watu walikuwa na wasiwasi sana. Nami nikakusogezea story yake kwamba jamani, Tanasha Donna yupo kimya kiasi cha kwamba mashabiki wanapata wasiwasi. Tanasha Donna amerudi kwa kishindo and kuna sababu ambazo tumezipata zilizosababisha yakae kimya kwa kipindi hiko chote, na of course si sababu nzuri, ni sababu ya kusikitisha kidogo, na hii ni kwa wale mahaters wake ndio wameamua kumfanyia kitu hiko. Je, ni kitu gani? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Lakini right now nikukumbushe tu, kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Utaenda chini ya hii video utabonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. E bana, siku ya tarehe 9 ya mwezi wa tatu Tanasha Donna aliposti picha, unaona eh? Aliposti picha kadha wa kadha, lakini kabla sijazungumza kuhusiana na picha ambazo ameziposti, kuna tetesi zinasemekana kwamba akaunti yake yeye Tanasha Donna ilihakiwa, yani watu walipita wakainyakua. Unafahamu vile watu wanatafuta vile vitu vinono vinono ndo wavihaki, na Tanasha Donna hajafikisha hata mwezi, sidhani hata kama 2 weeks zimefika au 3 weeks tangu afikishe 3 million followers. Unaona, tangu aposti ile posti yake ya kuwashukuru watu kwa kufikisha milioni 3 followers kwenye Instagram page yake. Hatujakaa sawa, dada wa watu akanyakuliwa akaunti yake. Unaona, ni jambo ambalo hata mimi nilipolisikia nikasema do, jamani, kuna watu wanasubiri tu wenzao wahangaike kufikisha hiyo, alafu wao wachukue tu kwa namna moja ama nyingine, wakamliza Tanasha kwa staili hiyo. Tetesi ama watu wengi baada ya kusikia hilo wakasema unakumbuka siku ambayo alifikisha milioni 3 followers, yule Huda ambaye ni mwanamitindo wa nchini Kenya huko, ambaye naye pia ni star wa huko Kenya, alikuja kwenye Insta story yake pale ama kwenye Instagram page yake yeye Huda akaandika design fulani hivi, akawa anamsema Tanasha kwamba unafurahia milioni 3, kwani inakupa nini? Je, account yako ina shilingi ngapi? Kwa hiyo ikawa kama anamkejeli hivi kwamba milioni 3 si kitu, ni namba tu hizo, si tunachoangalia ni pesa, kwamba hauna pesa za kutulingishia zaidi ya hizo milioni 3. Unaona, watu wakasema jamani, ilikuwa ni story kubwa sana baada ya Huda kusema hivyo. Wengine wakasema ni wivu kwa sababu Tanasha Donna amepata umaarufu au amepata followers wengi kwa muda mchache sana, tofauti na wale ambao waliwakuta kwenye gemu la watu maarufu kutoka huko nchini Kenya. Unaona, ni watu ambao wakina Huda, wakina Vera Sidika, sijui wakina nani, watu ambao walikuwepo muda mrefu sana, lakini wengi sana wanacheza kwenye 2 million point 1 point something, lakini milioni 3 ni Tanasha Donna peke yake ndo aliingia kwenye hiyo namba, kiasi cha kwamba unajua sasa watu watakuwa kama wana wivu fulani. Kwa baada ya kusikika hii habari kwamba Tanasha Donna akaunti yake imehakiwa, watu wakanyosha vidole kwa Huda kwamba wewe ndo ulianza yale maneno, usikute wewe ndo ulifanya iko kitu. Lakini wengine wanasema ni kwa kuwa labda Tanasha Donna ni mtu ambaye unafahamu vile ambavyo mashabiki zake wengi sana ni wabongo, na wabongo ndo mara nyingi sana wana hivyo vitabia vya kuhaki haki akaunti za watu. Kwa huenda hawa mashabiki zake wabongo ndo waliomfanyia kwa kitu. Maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na hili jambo. Anyway, baada ya Tanasha Donna kurudi sasa, akaanza kuchangamka kwenye Insta story yake kuposti baadhi ya vitu. Nilikwambia tarehe 8 ya mwezi wa tatu ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Yeye hakuposti kitu chochote kwa sababu alikuwa bado hajarudi. Alirudi rasmi tarehe 9 akaposti picha ambayo alikuwa na ujauzito wa NJ ama Naseeb Junior.
Kipindi kile ilikuwa ni baby shower yake kama sikosei. Then akaandika "Hope I'm not late, happy International Women's Day." Akasema kwamba natumaini sijachelewa, happy International Women's Day, akiposti ile picha, maana aliposti akiwa ni mjamzito. Kwa hiyo hata pia anajivunia kuitwa mama kwa namna moja ama nyingine. Hakuishia hapo, aliposti picha kadha wa kadha, alimposti hata mtoto wake ambaye ni Nasib Junior, video mbalimbali aliziposti, then akaandika "Proud to be your mama, I love you my angel", kwamba na feel proud kuwa mama katika hili juma lote la kusherekea siku ya wanawake. Unajua kilele kilikuwa ni tarehe 8, lakini I can say huu mwezi wote wa tatu unaweza ukawa ni wa kucelebrate tu siku ya wanawake, kwa sababu kila kukicha unaona bado tuzo bado wanazidi kupewa watu. Naye pia alifeel proud kwa yeye mwenyewe kwamba asipojifeel yeye proud ni nani atafeel proud for her? Unaona, kwa sababu Diamond Platnumz kipindi hiki amenyamaza, hajamuishi mtu yoyote hadharani. Ndio maana nikasema kwenye habari zile kwamba huenda amewawishi private, kwamba amewaendea WhatsApp zao akawawishi, sio lazima kila siku kwamba kila mmoja aone kile kitu ambacho amewambia. Unaona? Kwa ndo hivyo bana. Tanasha Donna amerudi alafu akaposti hizi picha kadha wa kadha, lakini kuna ujumbe fulani pia aliandika. Unaona, baada ya hizo picha akaambatanisha na ujumbe fulani akaandika "If anyone can have it, I don't want it." Yani kwamba kama kila mtu anayo, mimi sihitaji. Yaani yeye hahitaji, kwamba kuna kitu ambacho kila mmoja anakuwa nacho. Unaona kwamba imetokea kipindi fulani hivi, unajua kuna misimu kwamba kuna msimu fulani ama kuna kitu ambacho kimetokea kama fashion fulani hivi ya nguo, kiatu, nini, utakuta kila mmoja anacho. Unaona, kiasi cha kwamba hata wewe ukitaka kuwa nacho sasa unasema jamani, mbona kama kimevaliwa sana. Ndio kama design fulani hivi, ndio kitu ambacho amekimaanisha Tanasha kwenye hii post yake kwamba "If anyone can have it, I don't want it", kwamba kama kila mtu anayo, yeye hahitaji. Wengine sasa wakapelekea mtazamo, yani wakaona mbali zaidi, wakasema jamani, Tanasha Donna ni kwa nini amekuja kwa kishindo na kuandika kitu kama hiki, kwamba kama kila mtu anacho yeye hakitaki, ni cha kazi gani sasa? Unaona, wengine wakasema labda ni Diamond Platnumz huyu, kwa sababu ni mtu ambaye ana watu wengi sana, unaona, wanawake wengi sana tayari kashapita nao, kila mmoja anatamani kuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo labda ndio maana Tanasha Donna amesema kwamba hahitaji, yani kwamba kama kila mtu anaye, yeye hahitaji, anataka kitu kipi ambacho akiwa nacho yeye basi atakuwa ni yeye itakuwa ni so unique, kwamba kitu chake yeye cha peke yake, sio kwamba kila mtu anayo sare sare sijui nini, ni kitu ambacho yeye hakitaki. Hatujajua kwa upande mwingine amemaanisha kitu gani, lakini jambo ambalo nilikuwa nataka ulifahamu ni mimi ndiye nilikusogezea story kuhusiana na ukimya wa Tanasha Donna ambao unawapa wasiwasi mashabiki zake, na mimi pia nimerudi kukuambia kwamba Tanasha Donna amerudi kwenye Instagram page yake kuanzia tarehe ya 9 Machi, nazungumzia siku ya jana, alianza kuposti baadhi ya clip mbalimbali akionyesha kwamba amerudi kwa kishindo, akilijiwishi pia kutokana na International Women's Day, lakini pia na vitu vingi na ujumbe huo hapa akauachia. Anyway, ngoja nikuachie kwa mtazamo wako wewe, unahisi ni kwa nini Tanasha Donna ameandika ujumbe huo kwamba kama kila mtu anacho yeye hakihitaji? Eh bana. Na je, kwa kipindi hiko ambacho hayupo, tumesikia tetesi kwamba alihakiwa akaunti yake na watu wamenyosha vidole kwa Huda kwa sababu yeye baada ya kupata 3 million ndo alianza kuzuka kwamba oh, akaunti yako ina shilingi ngapi sijui nini. Watu wanahisi pengine yeye ndo alihaki akaunti. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Una jambo gani la kumwambia Tanasha Donna baada ya mapito aliyoyapitia hapa, kwa sababu kuhakiwa akaunti si jambo la mchezo na mpaka kuitafuta kuirudisha tena tayari ushatumia nguvu nyingi na pesa nyingi pia. Kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini pia kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe. Sina la ziada, nikutakia.